Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Na leo tutatengeneza barafu za ubuyu na ukwaju ambazo unaweza kutengeneza kwa mahitaji yako ya nyumbani au hata kwa biashara. Mahitaji yetu ya leo yatakuwa ni ubuyu vikombe viwili. Nitatumia ubuyu uliopikwa, ni sawa. Hii ni mara yangu ya pili kutumia. Lakini vile vile unaweza kutumia ubuyu huu hapa mbichi, si lazima uliopikwa. Pia tutahitaji ukwaju mbivu, nitatumia ukwaju huu hapa. Ukwaju ni tamarind, natumia pure tamarind, unaweza kutumia ukwaju fresh ule unaotoka kwenye maganda. Pia tutahitaji sukari kikombe kimoja na vifuko vya kufungia barafu au malai. Unaweza kutumia vifuko vile ambavyo unapenda, unaweza kutumia vikopo. Tutahitaji pia na arki. Leo nitatumia arki ya portessa, lakini unaweza kutumia arki ambayo unapenda mwenyewe. Kwa kuanza, tutachemsha ubuyu na ukwaju, ubuyu wowote unaochemsha pamoja na ukwaju. Maji kiasi cha vikombe 4 mpaka 5 unaweza kuongeza, lakini yasizidi sana. Otherwise barafu zako hazitokuwa laini vizuri ama laini sana. Wache ichemke kwa muda wa dakika 5 mpaka 6. Angalia kama imeshaanza kutoa juisi vizuri, imeshaanza kulainika. Weka sukari. Unaweza kuweka sukari kikombe kimoja kama nilivyosema, au unaweza kuongeza kulingana na mwenyewe unapenda vipi. Chemsha tena ama wacha ichemke kwa muda wa dakika 2 na epua. Angalia kama ubuyu wako na ukwaju umeshatoka vizuri, uache upoe, uwe kama hivi unavyoona ni mzito. Kama nilivyosema, unaweza ukaongeza maji zaidi. Mimi nimetaka iwe hivi. Chuja na uweke makapi pembeni. Makapi yangu yamebaki na nitayafanyia juice, lakini unaweza kuyachuja tena ama kuyachemsha tena na kufanya kama ulivyofanya mwanzo ukapata juice zaidi. Sasa hivi nitaweka hii arki ya portessa, itaweka ladha nyingine pamoja na kuongeza rangi kama nilivyosema. Unaweza kuweka arki nyingine. Vile vile unaweza kuweka rangi ambayo mwenyewe utapenda kwa sababu ubuyu ulikuwa na rangi. Chukua vifuko au vikopo na uweke juisi yako tayari kwa kufunga. Kama utapenda kununua vifuko online, basi nimewarahisishia kazi. Nimeweka link kwenye description box ambazo zitakupeleka kwenye kununua hivi vifuko. Kama nilivyosema, vile vile unaweza kuweka kwenye vikopo, si lazima vifuko, unaweza kuweka pia kwenye vikopo. Funga vizuri na uweke kwenye freezer kwa muda wa masaa 5 mpaka 8 au siku mzima. Malai yetu ama barafu zetu zimemaliza na zimeganda vizuri na ni laini sana. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii, please usisahau kulike, kushare na kucomment pamoja na kusubscribe kwenye channel yangu.